Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Mambo ya corruption mahali imefika, DCI na DPP wamefanya kazi yao, na ni vibaya sana watu wanatajwa na wanaitwa kutoa state, wanaandikwa kuandika statement na wanajulikana hao ndio wamechukua hii pesa na bado wanatembea. Sasa hiyo wanaudhi wa Kenya, hiyo ni kama kutuenjoy. Kwa hivyo kama tunawajua hawa watu na ofisi zao, tunajua mahali wako, si watolewe tu mara moja, kwa sababu kama nsoa nsoa kwa ofisi fulani, soa nsoa kwa ofisi fulani, ameiba pesa fulani, ama tuweke tag kwa kichwa zao. Tunajua pale tumefika, si mambo ya institutions sasa, ni mambo ya raia kurudisha pesa yao. Hii ni pesa iko na ni pesa ambayo inajulikana mahali iko. Wacha raia watoke waulize pesa zao. Hii ni pesa ya umma, si pesa ya Aladwa ama pesa ya mtu fulani ambaye amechukua. Na huwezi kuwa unaamka asubuhi na tuambia ati pesa ya wananchi wa Kenya ambayo inafaa ifanye development, watu wachache sana wanaikula. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo watu wametajwa, wameenda wakaandikisha statements na wamejificha ndani ya kabila zao, wamejificha ndani ya marafiki zao. So hii ni mambo ambayo haieleweki. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo iko on record ya kwamba yeye ameachilia haya mambo vile inatakikana. Kwa hivyo hakuna pesa imeandikwa ODM. Pesa ile imeibwa ni ya umma, na kama mtu ODM ameshikwa, wacha abebe mzigo wake mwenyewe.
Mheshimiwa, huoni kama siasa pia zinawekwa kwenye vita dhidi ya ufisadi? Maanake kuna wengi wamesema kwamba kuna siasa zinawekwa ndani. Na nakumbuka kuna wakati mmoja rais akasema kama uko na ushahidi wa kutosha, enda pale DC, enda Karura pale, enda uandikishe. Na kuna wengine wanasema kwamba japo kwenye siasa, mikutano ya kisiasa mnasema ufisadi, ufisadi, hakuna watu ambao wanajitokeza kwenda kusema kwamba mimi najua Aladwa ameiba hiki, najua pengine Ateya ameiba hiki. Unaona kama siasa ziko ndani hizi vita dhidi ya ufisadi?
Rais akitaja haya mambo ya Karura, mtu aripoti CID, alikuwa anajibu Sudi ambaye alikuwa anasema kuna uwezekano rais amefanya kitu fulani. Ndio rais alikuwa anasema kama unahakikisha kwamba rais amefanya kitu fulani, nenda ka report. Na hii iko very clear tena kwa public domain ya kwamba watu waliiba pesa, watu wametajwa. Kwa nini turudie kwa mambo yale tumetaja, tunaimba ni kama kwaya? Tuache mambo ya kwaya, watu wameshaiba, watu wamejulikana, watu wabebe mzigo yao. Na mimi nakwambia ikiendelea namna hii utatuona kwa street. Utaona watu kwa street, I'm telling you.
Handshake itakuwa
Wacha na mambo ya handshake. Mambo ya handshake haiko kwa mambo ya corruption. Handshake ni kati ya kiongozi wetu Raila na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Na hiyo walisikizana, na hiyo ndio baadhi ya mambo ile walizungumzia katika hiyo mazungumzo yao tarehe 9 mwaka jana. Na hiyo haikuwa mambo ya kusema tu kama kuna handshake sasa watu waibe. Na hiyo ndio watu pengine wale waizi wamekasirika na hiyo handshake. Hawataki kuona kwamba handshake inaendelea kwa sababu inawazuia kufanya mambo kadha kadha na kadha. Mambo ya wizi, mambo ya chama ondoa kabisa hata ya. Maandamano ile inafanywa si la kupigana. Hii ni maandamano ya pesa kurudishwa. Hii ni maandamano very peacefully na itakuwa na nguvu ambayo hujawahi kuona. Maandamano si maandamano ya kupigana matear gas. Ni unajua katika sheria za Kenya maandamano iko. Kwa hivyo ni kuchukua tu leseni, ku notify the police ya kwamba tuna maandamano ya dhidi ya vita za ufisadi na wananchi wanaomba watoke. Mimi nakwambia hata utatoka.
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Yes, hata wewe mwenyewe utatoka. Kwa sababu hii ni mambo ya ufisadi. Hii si mambo ya vyama ama kwenda kusema IEBC must go. Hii ni mambo ya kusema pesa yetu irudishwe.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.